Kisesa oye! Tuntume nani? Angana katoshije? Mheshimiwa Dr. Mpango, Makamu wa Rais, karibu sana kwenye wilaya yetu ya Magu, hasa mji wa Kisesa. Kabla sijasema matatizo machache wananchi, naomba kwanza utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee ambavyo ameweza kuleta fedha nyingi kwenye wilaya yetu. Utawala tumepokea bilioni 1.6 kwa ajili ya kukamilisha jengo letu la halmashauri. Tunamshukuru sana. Afya tumepokea bilioni 3.6 kwa ajili ya vituo vyetu vya afya na zahanati. Hata hapa tulipo tulipata fedha milioni 400 kwa ajili ya kituo chetu cha afya, na tayari X-ray tumepokea na tayari ultrasound tumepokea. Tunasubiri wataalamu kwa ajili ya kuja kuangalia na kusoma ili wananchi waweze kupata huduma hiyo. Lakini pia tumeagiza jokofu kwa ajili ya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaita mbele za haki. Maana hapa Kisesa wanapeleka Bugando, wanapeleka Kahangara, wanapeleka Magu, ni mbali sana. Tumepokea elimu bilioni 13, elimu ya msingi pamoja na sekondari, pamoja na shule yetu nzuri ambayo inajengwa pale Bujashi bilioni 3. Jumla fedha tumepokea bilioni 13. Maji kupitia RUWASA tumepokea bilioni 20 na milioni 400 ambazo zinatekeleza miradi ya maji mbalimbali huko vijijini. Kwa sababu ya muda siwezi kutaja. TARURA tumepokea bilioni 5 kwa ajili ya kutengeneza mabarabara yetu kwenye wilaya yetu ya Magu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tupelekee salamu. Ahadi ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwenye mji huu wa Kisesa zilikuwa ni ahadi tatu. Ahadi ya kwanza ilikuwa ni barabara ya Bujora kwenda Kisesa kwenda Bujora. Tumepata bilioni 1.7 na lami inatengenezwa mpaka sasa. Tupelekee salamu. Ahadi ya pili ilikuwa ni kujengewa hospitali yenye hadhi ya wilaya, kwa sababu Bujora na Kisesa na Bujashi na Bukandwe tayari kwa sasa tunayo ni watu 100,000. Kwa hiyo hiyo ndio tunayosubiri ahadi hiyo, lakini pia tuliahidiwa wilaya hapa Kisesa, nayo tunasubiri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama itakupendeza, hili ni ombi ambalo linatakiwa sasa liende kwa muda kwa haraka sana. Hapa Kisesa wananchi wana matatizo makubwa sana ya maji. Mipango mbalimbali imeanza, upembuzi yakinifu umekamilika. Tunaamini kwamba mwisho wa mwezi huu tenda itatangazwa. Tunaomba wataalamu wanaohusika na waziri rafiki yangu yuko hapa Aweso, hajawahi kuniangusha, tuende kwa haraka ili watu wa Kisesa na Bujora wapate maji. Hapa tuko kwenye kata mbili, kule ni Bujora, hapa ni Kisesa. Lakini kama itakupendeza, hili la kwako sasa. Tuna shida hospitali, kituo chetu cha afya hapa, tupata hata fensi tu kwenye kituo cha afya, kwa sababu ni kituo ambacho kinahudumia watu wengi sana. Lakini hapa ulipo mheshimiwa, nimeomba TAMISEMI, nimeomba barabara za lami kwenye mji wa Kisesa na Bujora na Magu, nimeomba kilomita 6. Naamini kwamba kwenye bajeti hii wanaweza kutuwekea, kwa sababu mji huu una maji mengi sana. Bila kutengeneza barabara za lami na mitaro, bado tutakuwa tunaweka fedha zinasafishwa baada ya muda mfupi na barabara zinakatika. Hili sasa na kwamba wewe kama makamu wa rais, waziri mstaafu wa fedha, ambaye umeidhinisha, umewahi kuidhinishia hela nyingi, uliwahi kutuidhinishia hela za chuo cha mipango kiko hapa, lakini pia umetuidhinishia fedha chuo cha walemavu napo tunajenga hapa hapa Kisesa. Kwa hiyo ninakuamini Dr. Mipango kama lilivyo jina lako, ninakuomba sana, chonde chonde, hujawahi kuniangusha tangu ukiwa mbunge, hujawahi kuacha kusikiliza, nisaidie ili tuweze kusaidia. Lakini kuna ombi la mwisho, Aweso uko hapa pale Kahangara, mradi wetu wa maji hauendi vizuri. Wataalamu wetu wamefanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya kuweka booster ili maji yapatikane kwa urahisi. Sasa tunahitaji milioni 200 kama na 60 hivi ili kukamilisha. Hiyo ni la kwako, hiyo sio la Dr. Mipango wala sio la rais. Hiyo ndio uwezo wewe, tusaidie.
Watu wa Magu. Kisesa oye!
Mbunge kwamba tuna mradi wa Kahangala ambao umejengwa, wana changamoto ya kupata booster pump na inahitajika kiasi cha shilingi milioni 200. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kisesa, yapo maandiko ya dini yanasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Tumekuja na katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji, na nishukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais na Rais wetu. Wizara yetu ya Maji kila mwezi tuna mfuko wa maji ambao tunapokea bilioni 14 hadi bilioni 13. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kisesa, tutabana kila tunavyobana. Mwezi huu tunaleta milioni 200 iende ikafanye kazi mara moja, wananchi wale waweze kupata huduma.
Tumeelewana?
Tumeelewana mheshimiwa?
Haya, Mheshimiwa mbunge ufuatilie unaye bungeni.
Asante sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais alivyokuja bungeni, Mheshimiwa mbunge wao Mheshimiwa Kiswaga alitoa maelezo kwamba eneo la Kisesa linahitaji maji. Jambo la pili, Kisesa wanahitaji maji, na la tatu ni maji Kisesa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, suluhu ya mji huu wa Kisesa ni mradi mkubwa wa Butimba. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ulishafika na umeona hali ya utekelezaji wa mradi ule. Nataka niwatie moyo ndugu zangu wana Kisesa. Baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja. Vifaa vile vyote ambavyo vilitakiwa vitoke nje kwa maana ya mapambo vipo site, vimekwisha ingia. Ndugu zangu wana MWAUWASA, mpo hapa na mnanisikiliza. Mradi ule upo hatua ya mwisho kukamilika. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Philipo Isdor Mpango imeweka bayana juu ya kumaliza kabisa kabisa tatizo la maji kwa hapa Kisesa, na suluhu yake ni juu ya ujenzi wa tenki la zaidi ya lita milioni 5 hapo katika mlima wa Bujora. Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu wa MWAUWASA hawana kisingizio.
Kodi hizo fedha tunazomwaga hapa ni zao, tunawarudishia. Mkae mzungumze nao. Rafiki zangu wa Chama cha Mapinduzi, chama hiki ni cha wanyonge. Wabaneni serikali katika ngazi zenu, sio wananchi hao wanangoja wanalialia makamu wa rais, waziri mkuu, rais akija. Maana sina wasiwasi na mwenyekiti, na nishamwambia wabane, wabane serikali ya mkoa, wabane serikali ya wilaya, waje wazungumze na wananchi hawa. Kisesa oye! Kisesa oye! Kwa hiyo hiyo fence ianze kujengwa kabla ya mwaka huu haujaisha. Kwani estimate ya kujenga ukuta inachukua muda gani? Unahitaji kuwa mhandisi.
Mheshimiwa Makamu, nilikuwa naongea na DMO anasema estimate yake ni milioni 18.
Sasa milioni 18, mkurugenzi yuko wapi?
Felista.
Wala usimpe maiki, tafuta hizo milioni 18 mwanze kujenga hiyo fence hapo. Hiyo tumemaliza. Kisesa oye! Kisesa oye! Haya, sasa ndugu zangu wa Kisesa, kwanza nawashukuru sana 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 kwa mapokezi mazuri sana. Kisesa oye! Lakini pia niwaombe msamaha, niwaombe msamaha. Najua tumeziba barabara kubwa hii, na barabara hii inapeleka watu wanakwenda kufanya biashara, watu wanapeleka wagonjwa wao, watu wanakwenda kuangalia ndugu zao. Kuna mambo mengine hayanipendezi, na nitumie hadhara hii tena. Nimekwisha kumwambia IGP na kwa hadhara hii wakuu wote wa polisi wa mikoa, mambo ya kufunga barabara kwa masaa mengi kwa sababu tu mtoto wa maskini anaitwa Philip Mpango anapita hapa, hapana. Jana naambiwa mmefunga barabara mpaka masaa 4, haiwezekani. Kwa nini? Sitaki kusikia tena hili linajirudia. Mwambizane na hao wanaopokea msafara huko nitakakopita. Acheni wananchi wapite, kwani dakika 10 hazitoshi? Masaa 4 kweli?
Wanaomba radhi ya dhati kabisa, ndugu wananchi. Kisesa oye! Kisesa oye! Sasa ndugu zangu, mmesikia ya sita imeleta hapa Kisesa, imeleta katika mkoa wetu wa Mwanza. Rai yangu na chama msimamie, mwenyekiti tumeshaelewana, mkasimamie zitumike vizuri. Ni jasho la watu hawa, haya yanayoonekana huko kwenye hizo taarifa za CAG. Sasa tumeweka vyombo kazini, hao watakaothibitika kuhusika na upotevu wa fedha za umma chao. Kwa ni waombe sana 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 mkasimamie fedha hizi zitumike vizuri, na miundombinu hii inayojengwa, mkiniambia kituo cha afya, miundombinu ya maji, barabara hizi, mhakikishe zinadumu kuzitunza vizuri. Kisesa oye! Kisesa oye! La pili, Mungu wetu ni mwema sana, naona tuko wengi sana, si ndivyo? Mungu ametujalia. Tunahitaji wataalamu, lakini wataalamu hawapatikani mpaka watu wawe wamesoma. Mmemsikia mbunge anasema wahudumu wa afya hawatoshi na ni shida ya nchi nzima. Tunaendelea kuajiri, lakini mifuko ya serikali na mipaka, saa nyingine unatafuta wataalamu, madaktari bingwa hakuna. Kwa hiyo tusomeshe watoto wetu, tuhakikishe wanabaki shule. Hilo la kwanza. Mnaniahidi mtapeleka watoto wote shule? Ndiyo. Na watoto wetu mkienda shule msome. Sasa la pili ni maadili. Ndugu zangu, tunapokwenda katika taifa letu hatuko pazuri, maadili yameshuka sana. Huo wizi mnaosikia, wezi wa mali ya umma, si watoto wetu? Sasa kwa nini wanaiba mali za wazazi wao? Maana hizo pesa ni zenu nyinyi, alafu watoto wenu hao hao mliowapeleka serikalini wanakuiba. Viongozi wa dini, viongozi wa chama, viongozi wote mtusaidie maadili, maadili, maadili. Lakini pia niwaombe wazazi, muangalie watoto wetu wanaangalia nini kwenye ma TV hayo. Hata hayo makatuni sijui yana madudu. Mnanisikia ndugu zangu? Sasa tunaanza kusikia vitu ambavyo yani ni kinyume kabisa na mila na desturi za Kitanzania. Kwa msiwaache tu, mnasema mtoto kaenda shule, fuatilieni amejifunza nini kwenye televisheni, wanaangalia nini. Msiache tu hata vizawadi zawadi, mtoto oh, nimepewa pipi, umepewa pipi na nani? Tafadhalini sana, msiwaache watoto waende tu bila mwelekeo. Kisesa oye! Kisesa oye! Tunataka Tanzania yenye maadili, yenye watu wanaopenda nchi yao.